Kam yarfa'u Allahu bisultani madlamatan fi dinina wa dunyana rahmatan minhu, ni mara ngapi Allah huondosha kupitia mtawala dhulma katika dini yetu na dunia yetu, ikiwa ni rehma kutoka kwake. Fahimtum ya ikhwan? Laula alkhilafatu lam ta'man lana subulun, lau usingekuwa kutawala tusingepata amani kabisa ya njia. Lau usingekuwa utawala njia zisingekuwa na amani, tusingepata usalama katika mabarabara zetu. Fahimtum ya ikhwan? Lau usingekuwa nini, usingekuwa utawala, hata kutoka msikitini kuja hapa hivi, nani alishawahi kushuhudia fujo? Fujo yoyote tu imetokea, labda ile fujo ni ya mtaa. Abu Sufyan shawahi kushuhudia? Nini simefanya fanya hizo shughuli za nani? Inakuwa kuwaje? Wakati mwingine unaweza ukakumbuka wakati una ile biashara yako ya kutembeza, unaweza ukaikumbuka. Yaani unasikia oh, unabeba nani dude lako unaenda nalo. Simenielewa? Akhi mmoja aliniambia iliwahi kupigwa nani risasi zinalilia mtaa wa pili, lakini kama vile zinapita hapa. Mtu anatoka dukani, yani ambapo kuna mlango, na anaacha duka liko wazi, anaenda kujificha kwenye nguzo ya umeme. Ile nguzo ya umeme itamficha kweli? Yani yupo tu kwenye nguzo ya umeme, tena anajificha nini? Hii yote ni kupagawa hizi fujo. Kwa hiyo mtu mimi nakumbuka wakati nasoma Mombasa pale 2007 ile uchaguzi wa Raila na nani na Kibaki, simenielewa, katika pale sehemu ambazo zilileta fujo ilikuwa hizo, na hapo nilikuwa nasoma tahfidhi. Hasa nilikuwa nimekuja likizo kama siku tatu hivi pale mjini. Allahu musta'an, shida kutoka nje, kutoka wewe watu unaona watu yani wanasikia risasi tu, na hiyo ni vita, yani haijachanganya hiyo. Sikwambii sasa wewe hujui ukimbilia, kwa sababu ile vita inapokuwa inapigwa, ukiona huku mabomu yanatokea huku, ukiangalia unaona kama vile risasi ndio zinatokea huku, ukirudi nyuma unaona ndio hakufai, simenielewa? Ukiangalia huku yani hujui uelekee wapi. Kinachokuja unajikuta umeweka kichwa kwenye ardhi na umejificha, simenielewa? Unaweza ukaenda kujificha kwenye shamba la karanga. Unashaliwahi kujificha kwenye shamba la karanga? Shamba la karanga sio utajificha wapi? Kajiweka tu kabisa eti watu hawamuone. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan kwamba yani laula alkhilaf, lau isingekuwa utawala, lam ta'man lana subulun, njia zisingekuwa na amani. Ndio hivyo fahimu tume ikhwan. Wakana adhafna nahban liaqwana, na angekuwa yule mnyonge wetu yani mnyonge wetu tuseme kwamba ndo nahab ni mtu tu, yani ni kile mtu anakichukua kwa nguvu. Angekuwa ni matekwa wa yule mwenye nguvu katika sisi. Yule mnyonge katika sisi angekuwa ni matekwa kwa wale wenye nguvu katika sisi. Na maana mnyonge angekuwa ni mtumishi kwa wale ambao wana nguvu katika sisi, kwa sababu ina maana angekuwa mzungumzaji ndio mwenye nguvu. Kwani hamjawahi kuona vijijini ambapo wako mbali, siku hizi yameshaisha, lakini huko nyuma ilikuwa hata kijiji anakuwa kuna mtu anatisha. Simenielewa? Huyo ndo anajua kupigana, simenielewa, anajua nini na humsemi kitu. Na polisi haogopi. Sio kwamba eti polisi hakuwepo. Sasa unakuta labda huko nyuma unakuta kijijini, yani kijiji ambacho kiko katika mji, kiko mbali na mji kilomita labda 70, alafu barabara zenyewe mbovu. Simenielewa? Unakuta unaenda kupata kituo cha polisi labda kiko kama kilomita 20, na chenyewe kuna kakibanda tu, askari labda hawana hata silaha, wako tu kwa mtu. Na kwa hiyo huyu anafanya nini?
Anachokifanya anajitawala katika kijiji, chukua panga, ana uwezo akikukuta unalima, anakwambia bana, nataka mhogo. Wewe mwenyewe utamng'olea, utampa, mwambie asante mzee. Fahimu? Kwa nini? Kwa sababu inaonekana kama vile wako nje ya nchi, wako nchi nyingine. Lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yameboreshwa, hakuna pahali ukinani tu tayari ushafikiwa. Kwa hiyo inakuwa heshima ipo. Fahimu ikhwan.